Haya ni machimbo ya Ngapa Lumesule ambapo vijana wazee wengi wako hapa, ikiwa wote wamejichanganya ni wachimbaji wadogo wadogo, lakini kikubwa ni kwamba
Wanaiomba serikali kuachana na dhana ya kuamini kuwa wasomi ndio wenye uwezo wa kupewa elimu ya ukataji wa madini peke yao, kwa kile walichokidai kuwa hata wao wanastahili kupata elimu hiyo na kuifanyia kazi ipasavyo.
Naomba msiwachukue wasomi wa kuanzia form 4, form 6, watapotezeni muda. Njooni kwetu. Leo unavyoona nikisimama hapa, mheshimiwa, tungekuwa na madini mimi ningeamwaga hapa. Nikwambia nionyeshe Alexander. Nina imani unaweza usinionyeshe. Hata afisa madini nki anasema asinionyeshe. Lakini naweza kumuita mtu pale nionyeshe Alexander, kijana kama kaniokotea Alexander ni hii hapa. Je, akifundisha kati jamani, hatafanya kazi vizuri mtu kama huyu?
Waziri, tunakuomba utupanulie wigo, tuongeze taifa lingine tupate uwezo wa kuuza madini. Tunazeekea huku na miaka karibia 35 kwenye katika machimbo. Sasa hivi nazeeka. Nazeeka hapo. Sina mtoto. Sina mtoto, nazeeka hapo. Napata madini hatuone, hamna kitu. Tunaomba mtuongezee wigo.
Wachimbaji wa machimbo haya ya Ngapa hapa Tunduru wanaonekana wamedanganywa mara nyingi,
Angalia utokako, angalia uendako, tumechoka kudanganywa, haki hatujatendewa.
lakini naibu waziri wa madini Doto Biteko ambaye yupo ziarani mkoani Ruvuma siku ya tano mfululizo amewataka wachimbaji wadogo wadogo hao kuwa na subira.
Tuna chuo chetu cha madini kiko Arusha, kinafundisha watu ukataji wa madini. Wanaofundishwa kule wako wa form 4, wanaofundishwa kule wako wa darasa la 7, wanaofundishwa kule wako wenye degree, watu wote, kwa sababu hii haihitaji degree kama unavyosema, ni ufundi. Kwa hiyo wako watu wanasoma, na watu wale wakimaliza watakuja huku, na wengine tutawaleta mara baada ya utaratibu wetu kukamilika. Mimi niwaombe wananchi wangu, kuweni na subira.
Kikubwa ni kwamba wanaiomba serikali sasa kuwasogeza wale wataalamu ambao wanaweza wakawasaidia kuhakikisha kile wanachokipata hapa kwa maana ya madini inaendana na thamani halisi, kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi hawajui dini inaweza kawa na thamani kiasi gani, kitu ambacho kinasemekana inaweza kawa wanaibiwa.
Tunaambia mara hili lina nyuki, lina asali, mali na sukari. Kwa hiyo ndio changamoto yetu kubwa.
Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.